Haleluya, Bwana sifiwe. Ninafurahi kwa mbele yenu kwa siku ya leo.
Arishimye kuba tena none ari imbere zanyu uyu munsi wa none.
Bo ni muda mzuri Mungu ameandaa
Uyu niwo mwanya mwiza Imana iteguye kuri uyu munsi
ili tuweze kusikia neno la Mungu.
kugira ngo twumve ijambo ry'Imana.
Nenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume
Turaza gusoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa
sura ya 9 mstari wa 36
ibice 9 umurongo wa 36
hadi 42.
kugeza kuri 42.
Kichwa cha neno hili
Umutwe wa jambo
kinasema hivi:
uri kuvuga ati
siku ya matatizo yako,
umunsi w'amagorwa yawe,
nini tutamkumbusha Mungu?
mbese niki uzibutsa Imana yawe?
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Siku ya matatizo yako,
Umunsi w'ibigeragezo, umunsi w'amakuba, umunsi w'ibyago,
nini tutamkumbusha Mungu?
niki cyonyine uzibutsa Imana? Niki cyonyine tuzibutsa Imana?
Tukiwa tuko tunaomba,
Mu gihe turiko turasenga,
tukiwa tunakuombea,
mu gihe turiko turagusengera,
kitu gani tutamkumbusha Mungu
mbese ni igiki tuzibutsa Imana
kwamba uliwahi kufanya
kugira ngo kimenyekane ko wabashije kugikora
kwa kazi ambayo uliifanya?
mu mirimo yose wabashije gukora hano mu isi?
Kitu gani?
Ni igiki?
Basi tusome kitabu.
Tugiye gusoma mu
Wote walisimama karibu naye wakilia na kumwonyesha kanzu na nguo zote alizofanya Dorika wakati alipokuwa pamoja nao.
43. And it came to pass that he tarried many days in Joppa with one Simon a tanner. Amen.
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 Bwana wetu asifiwe.
Asifiwe sana.
Iyi ni nkuru y'umukenyezi.
Hii ni habari ya mama moja.
Umukenyezi yitwa Tabita.
Mama huyu alikuwa anaitwa Tabita.
Akunda gufasha abantu benshi cyane rwose.
Yeye alikuwa na tabia ya kusaidia wa maskini wengine.
Yegera imfubyi,
Alikuwa anawasaidia mayatima.
yegera abapfakazi,
Alikuwa anawasogelea na kuwasaidia wajane.
yegera abatishoboye,
Alikuwa anawasaidia watu wengi na wasiojiweza pia.
kandi si uko yari umutunzi namba,
Si kwamba yeye alikuwa tajiri mwenye manufaa.
yari umumama asanzwe aciye bugufi.
Alikuwa ni mama tu kawaida wa mama wengine ambaye anajinyenyekeza.
Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba
yama abashonera impuzu zabo,
eti alikuwa anawashonea nguo zao,
bisigura yuko yarabambika.
kwamba yeye alikuwa anawavika kwa mavazi.
Abonye umupfakazi ariko aragenda ari gusa, yaca amushonera impuzu yiwe.
Alikuwa tu anaona tu mama mmoja anavaa tu nguo isiyostahili, ama anamwona tu mtu anamtamani, anampenda vile anamshonea nguo.
Yabona urugo rurimo imfubyi akabwirira neza,
Pia akaona familia fulani mna wayatima, anawasaidia.
akabona abakene akabambika.
Anaona maskini pia na kuwavika manguo.
Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo haragera igihe aragwara, aragwara cyane rwose.
Neno la Mungu linatuambia kwamba ikafika muda yeye akagonjwa, akaugua. Aliugua, alipogonjwa, alipougua akafika muda akakata kamba, yaani akakata roho, akafa.
Amaze kugwara hagera yaho arangiza acikana arapfa. Amaze gupfa muri icyo gisagara cy'i Yopa.
Alipokufa katika jiji hilo
Yopa ni igisagara gitonya kiri muri Israeli.
la Yopa, yaani ni kama nchi katika Israeli.
Muri Israeli ni igisagara kimwe kigize icyo gihugu.
Kulikuwa kijiji moja ndani ya Israeli wanaita Yopa.
Hatangwa kumvikana amakuru y'uko Dorukasi yamaze gupfa.
Kwa hiyo kukajulikana habari kwamba Dorkasi amekwisha kuaga dunia.
Bagenda barabibwirana,
Wakaenda wakaambiana habari kwa habari, majane, mayatima na wale wote wasiojiweza, wale wote aliowasaidia akiwatendea mema, wote wakakumbatiana pamoja, wakatoka ngambo huku na kule kwenye nchi yote.
imfubyi n'abapfakazi n'aba bandi batishoboye, ba bandi yafashe yagirira neza, baregerana bose, bava mu gisagara hirya no hino. Bamaze gushika bamubona aho bamuryamitse.
Walipofika hapo wakamkuta mahali amelazwa.
Ijambo ry'Imana ritubwiye yuko nuko abarashika, bamaze gushika, buri muntu wese yazanye icyo yari yaramugabiye,
Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba kwa hiyo hapo muda sasa ukafika. Walipofika hapo wote, kila mtu alikuja na kile aliweza kupewa na Dorkasi.
azana buri muntu wese icyo yari yaramukoreye.
Apewe sifa sana, apewe sifa sana, msisinzie.
Bwana asifiwe. Komego muraryama. Bazana icyo ari cyo cyose
Wakaleta kile chochote ambacho walitoa kwa mkono ya Dorkasi akiwa mzima.
yigeze kubakorera ngo akiri muri bo. Umwe azana impuzu, uwundi azana impuzu y'umupira yari yaramushoneye, uwundi azana uturato bari baramushoneye, uwundi azana bijya bintu byose yari yagiye arabagurira.
Mmoja akaleta vazi, mwingine akaleta mpia na suruali, mwingine akaleta viatu alimpatia, mwingine akaleta, wakaleta vitu vyote alivyowatendea, wakazunguka mahali ambapo analazwa.
Bazunguruka ikiziga ciwe. Bamaze kukizunguruka, batangura gusenga no kurira, bereka Imana, bibutsa Imana ibyiza yabakoreye akiri muri bo.
Walipozunguka pale, wakaomba wakilia, wakamuonesha Mungu, wakikumbusha Mungu yale mema ambayo Dorcas aliwatendea.